Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pili ni hali ya kisiasa kwa ujumla wake. Sasa tuanze na hizi chaguzi za marudio. CUF Chama cha Wananchi tumekuwa tunashiriki takriban chaguzi zote ambazo zimetangazwa kurejewa na kusimamiwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa. Tangu tulipoanza mara ya kwanza nakumbuka kurejea katika chaguzi hizi ilikuwa mwaka 2016, chaguzi iliyotangazwa mwezi Disemba na nadhani zikafanyika 2017 Januari. Katika chaguzi hizi kuna matukio mengi yamejitokeza, na chaguzi za mwisho ambazo zimedraw attention ya Watanzania walio wengi ni hizi chaguzi tulizomaliza juzi hapa. Sisi tulishiriki takriban kwenye kata kama 30 kati ya kata 71 ambazo zilikuwa zinarejewa uchaguzi, na miongoni mwa kata hizo kuna kata ambazo sisi zilikuwa tunaziongoza, wanachama wetu wamejiunga na CCM, na iko kata moja hata Dr. Bashiru, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ameizungumzia sana. Hii kata inaitwa kata ya Lioma, iko wilaya ya halmashauri ya Kwimba, ambayo tumeiongoza tangu mfumo wa vyama vingi uanze. Kata hiyo ilikuwa tunashinda sisi CUF. Haijawahi kwenda CCM, na juzi katika kujinasibu na kwa mujibu wa taarifa alizopewa nadhani na wasaidizi wake, Dr. Bashir amezungumza wakati anampokea aliyekuwa mbunge wetu wa jimbo la Liwale, Zuberi Kuchauka, kwamba wameshinda kata ya Lioma, kata ambayo tangu mfumo wa vyama vingi uanze ilikuwa inaongozwa na CUF Chama cha Wananchi. Sasa wameshinda katika utaratibu upi? Ndio jambo muhimu ambalo Watanzania wanapaswa walifahamu. CCM katika kata hii wameshinda kwa hujuma, na hujuma yenyewe ni hivi: baada ya CUF Chama cha Wananchi kupeleka majina ya mawakala na wakaapishwa, mwenyekiti wetu wa wilaya alinunuliwa na akachukua muhuri wa Chama cha Wananchi CUF, akaenda kutengeneza mawakala watokanao na CCM wengine nje ya wale tuliowaapisha sisi, kwa kushirikiana na CCM wakawapeleka kwenye vituo 15. Mawakala wetu asubuhi ni halali ambao wakafu walikuwa wameapa na wana barua zao, walipoingia vituoni wakakuta tayari kwenye vituo kuna mawakala wakafu ambao chama hakitambui wametoka wapi. Tulipohoji tukawakuta wana barua za CUF wakithibitishwa kwamba wao ndio mawakala. Tulipokuwa tunamtafuta mwenyekiti wetu kwa njia ya simu ndio alikuwa akisimamia mawakala, hakupatikana mpaka saa 9 jioni ndio mwenyekiti anapatikana. Tunamuuliza juu ya mawakala waliopo vituoni, yeye anawatambua vipi? Mwenyekiti amekuwa mkali na akatangaza kwamba atahama CUF na kuhamia chama kingine. Tumekwisha chukua hatua, tumemsimamisha uongozi, si mwenyekiti wetu tena wa wilaya, na hatua zingine kwa mujibu wa katiba yetu zitachukuliwa. Kwa hivyo Dr. Bashiru kama alisema wameshinda, mazingira aliyowafanya washinde ndio haya ya kutupandikizia mawakala ambao sio wa kwetu kwa kumnunua mwenyekiti wetu wa wilaya. Kwa hiyo sasa hatua ya ununuaji wa wanachama katika michakato hii ya kisiasa unavuka. Hawanunuliwi tu sasa wagombea madiwani na wabunge, sasa wananunuliwa mpaka viongozi wa chama kuandaa mawakala wa Chama cha Mapinduzi kupitia kwenye vyama vyetu vya siasa. Tumefanya uchaguzi katika kata ya Mabokweni na kata ya Makorola ambazo sisi tulikuwa tunaziongoza. Ni kweli aliyekuwa mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kabla ya huyu wa sasa, Kailima, alipata kutangaza kwamba kwa wale ambao majina yao yatakuwa yanaonekana kwenye daftari la wapiga kura na vitambulisho vyao wamevipoteza, watakwenda kupiga kura ikiwa tu wameonekana kwenye daftari na ikiwa wataonyesha moja ya vitu viwili vitatu, whether passport ya kusafiria ambayo ita match na jina lilokuwepo kwenye daftari, ama leseni, ama kitambulisho cha taifa cha NIDA. Lakini kilichotokea Makorola, kilichotokea Mabokweni, kwamba watu wanakwenda kupiga kura wakisema wamepoteza vitambulisho vyao, mawakala wetu hawakuruhusiwa kuthibitisha kwenye daftari la wapiga kura kwamba wanaopiga kura ni sahihi na kitambulisho hichi kinachoonyeshwa hapa.
Jeshi la polisi limekuwa linawasimamia, linawaleta kwa magari, wanakuja wanapiga kura, wanaondoka. Demokrasia hivi sasa imebadilika kwa kiwango kikubwa. Haikuishia hapo tu. Baada ya dhuluma yote hiyo, wanachama wetu wakakamatwa, wakapewa kesi, wakalala pale polisi pale Chumbageni zaidi ya siku 3 wako ndani. Kata ya Nalingu mpaka hivi tunavyozungumza kuna watu hawajarudi majumbani. Matokeo yamekuwa ya kubabatiza, piga piga, kuna fomu za matokeo kama tu watu wetu 11 tumewatoa jana mahakamani tangu siku ya uchaguzi ulipofanyika. Jana ndio wamekwenda kutoka kwa dhamana mahakamani, wanapewa kesi, wameharibu na kuvunja duka la mgombea wa CCM. Mgombea wa CCM alikuwa diwani wetu, kajiunga na CCM, kateuliwa, kawa mgombea. Wananchi wamemkataa. Tuliongoza vituo takriban 7 vya mwanzo. Walipoona vimebaki vituo vichache, wakaanza vurugu ya kupiga piga wananchi, kukamata watu hovyo, wakawapeleka mahakamani. Hali kadhalika kata ya Makonga, na mpaka sasa msako Nalingu bado unaendelea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.